Saa zingine awache PCA akuje ADC mara kwa mara.
Asante gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na wana ADC, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Archbishop wetu, Archbishop John Chabuga na kanisa lote na washirika wetu wote, mimi nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo mkisherehekea zaidi ya miaka 70 ya uwepo wa kanisa hili lenyu. Mheshimiwa Rais, wakati nilifika hapa nilikumbuka wakati tulikuwa nafanya by election ya Kibra, vile hili kanisa walitusaidia pale Kibra na ile dance tulidance na wao pale Karen, na nikakumbuka kwa uwezo wenyu na maombi yenyu ndio mnaona huyu rais ambaye unasikia Brayo bado anamuita naibu wa rais, sababu alimwacha akiwa naibu wa rais, mkamuombea na hiyo maombi yenyu ndio imemfikisha Statehouse. Na mimi Mheshimiwa Rais, nataka nikubaliane na Archbishop na governor wetu, mwaka ujao hii sherehe imekaribia Statehouse, lakini pale Statehouse hapo Gate C kuna uwanja iko hapo. Mwaka ujao tuende hapo, tukutanike hapo, ili ile pepo nimesikia ikikanyangwa hapa Riswa, Riswa ikanyangiwe hapo, kama kuna mapepo pia ipotee. Kwa hivyo nashukuru kuwa nanyi hapa, na pia Bishop nashukuru kwa ujumbe wako, na umetuambia vizuri sana that let us embrace unity as a nation. Whether we encounter challenges or whatever turbulences we encounter, we must always embrace national unity. Now, Bishop, I want to assure you that that is where all the people of Kenya are, in the spirit of embracing national unity. Na pia umetuelezea vizuri Archbishop, kasema ya kuwa kama kanisa tunalo jukumu ama mnalo jukumu kama viongozi wa kanisa, na kanisa liko na jukumu ya kuweka matumaini kwa watu wa Mungu, sababu bila tumaini maishani tutakosa hata maana ya kuishi. And I want to thank you, Archbishop, because you put it so well that the church must be the one that gives people hope. And I thank you because in your message you are giving us hope. Na hili kanisa ni la kupea washirika na Wakristo na Wakenya tumaini la kuendelea kuishi na maisha. Umesema vizuri pia Archbishop ya kuwa hiyo mambo unasikia inaitwa SHIF, SHA, watu wanachanganyikiwa. Na nataka nimuunge Governor Sakaja mkono. Because Archbishop, you told us as a church you support the move to SHIF. SHIF ni Social Health Insurance Fund. SHA tusichanganyikiwe, ni kampuni ambayo inaendesha hiyo mambo ya health, inaitwa Social Health Authority. Na governor ametuelezea vizuri. And Your Excellency, we want to ask, now that we have sworn in the Deputy President, baadhi ya kazi ambazo utampea kwa IBEC ashikane na hawa magavana ili watusaidie kuelimisha Wakenya mambo ya Social Health Insurance Fund. Sababu changamoto tulilo nalo ni watu kuwa hawajaelimishwa ya kutosha, na wakawa wanapotoshwa ile NHIF tulikuwa nayo na sasa hii SHIF, sababu ni N tu tulitoa tukaweka S ikakuwa social. Ili Social Health Insurance Fund, vile wewe rais ulituambia ya kuwa serikali utakayounda itakuwa ni serikali ya kumchunga mama mboga, mtu wa bodaboda na yule aliye hapa chini ainuliwe, asiwe anafinyiliwa. NHIF imetajirisha watu wengi Kenya hii rais, na wale walitajirika ni wenye mahospitali kubwa kubwa, matajiri.
At the expense ya mama mboga na mtu wa bodaboda. Tunafaa kama viongozi tuwaelimishe Wakenya ya kuwa SHIF inamchunga mwananchi wa kawaida. Yule governor amesema alikuwa analipishwa shilingi 500, na mimi kama mbunge nalipa 500, wengine 1,700. Sasa mwaka huu mimi na hawa wabunge wetu na hata huyu governor tunalipa zaidi ya 27,500 ili mama mboga na yeye alipe shilingi 300 peke yake. Sasa kama jameni, mama mboga alikuwa analipishwa 500, mimi kama mbunge nalipa kama hiyo. Sasa nilipe 20,000 plus, mama mboga alipe shilingi 300. Yule mwenye hana uwezo hata kidogo, rais, ile sheria tuliweka ni kuwa serikali ilipie yule mwenye hana uwezo hata kidogo, alipiwe na serikali. Akienda level 2 vile Sakaja amesema, pesa iko pale, hatalipishwa. Nimeona Mombasa juzi mama akitoa ushuhuda, amefanyiwa heart surgery, akawekwa pace setter free of charge, akalipiwa na SHIF ama SHIF. Hayo mambo rais ndio ulituelezea ya kuwa utatuletea na serikali yako, na zile sheria tulipitisha tukiwa na hawa wabunge zilikuwa za kuhakikisha ya kuwa wale ambao wako chini wamebebwa na wale ambao wako na uwezo. Shida iliyoko leo, sisi tulio na uwezo ndio tunapata hizi vipaza usauti. Sisi ndio tuko kwa maruninga kila asubuhi na jioni, na sababu ni sisi tunafinyiliwa, tunapotosha wananchi. Nataka tuseme, tuwaambie wananchi ukweli, na nyinyi magavana pia mtusaidie. Sakaja amesema vizuri, the primary beneficiaries ya mambo ya SHIF ni county governments na wananchi wa Kenya. Governor Sakaja ametuambia hapa Mbagathi Hospital, wale watu wote wako Kibra, wako high rise, wakijisajili kwa Social Health Insurance Fund anapata pesa zaidi. Kwa kila mtu amejisajili kwa hospitali ya Mbagathi, ni pesa zinaenda kwa hiyo hospitali ipate vifaa, ipate dawa, mwananchi wa kawaida atibiwe free of charge, because that is what we promise the people of Kenya under the Universal Health Coverage Program that President William Ruto promised us. Kwa hivyo ningeomba pia tukiwa viongozi tujielimishe, tuelewe ili tuweze kuelezea wananchi mambo yaliyoko ya ukweli. Ukweli si uongo. Si ni vizuri tuwaambie ukweli ili tusiwapotoshe na mambo ya uchochezi, mambo ambayo itakuja iwapoteze nyinyi, sisi tukiangalia yetu makuu. Hata mimi rais, si vizuri kulipa shilingi 27,500 ile, lakini nikikumbuka 27,000 yenye nalipa inasaidia mama mboga ako Kikuyu mwenye angeniita harambee nimpe 50,000, kijana wa bodaboda anguke na bodaboda aniite harambee nimpe shilingi 50,000. Nasema ni afadhali nitoe hii kidogo nichangie mwenye ameniajiri na yeye afaidike. Sio ni sawa? Mumekubalia rais na sisi tusukume hii agenda ya Social Health Insurance Fund ili tubadili Kenya. Kwa hivyo magavana, Gavana Sakaja, Gavana Susan na magavana wetu wengine wote, nitawaomba tushirikiane ili tuweze kuwaelimisha wananchi waelewe haya mabadiliko yote vile Archbishop ametunenea leo ni ya kusaidia nchi yetu. Sitaki niseme zaidi ya hayo. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi kujumuika na wewe pamoja na Prime Cabinet Secretary na wana Nairobi na hili kanisa. Mimi ni kweli, mimi ni member wa PCEA, lakini sababu nakaa hapo karibu Kangemi, mimi naona hiyo kanisa iko hapo karibu Kangemi pale Mountain View opposite hapo naonanga.
Sunday ingine mimi nitaingia hapo. Muniwekee membership niwe member wa hii kanisa. Hata kasisi wa Kangemi yako hapa. Na ameniambia ako na kanisa pale kwetu hapo Rungiri, karibu Kabete hapo, na nimemwahidi kasisi nitakutembelea nikuwe member wa hapo Rungiri, lakini saa ingine najumuika na watu ya Kangemi ili tusonge pamoja kama nchi moja, nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ambaye kila Mkenya atajivunia kuwa Mkenya. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Asante sana. Na nimeona tuko na wabunge wengi wa Kiambu County. Tuko na makanisa mengi tunaita ya diaspora ya Nairobi hapo. Ruaka, Gachie, si ni kweli? Mtuchungie pia hizi kanisa zetu tafadhali.